Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya Dar es Salaam Young Africans kuondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kuwatoa Township Rollers kwa jumla magoli 2-1, ambapo Dar es Salaam walitoka sare ya goli 1-1 na kule Botswana Dar es Salaam Young Africans wakaifunga Township Rollers goli 1-0. Mchezo uliofuata Dar es Salaam Young Africans walikumbana na timu ya Zesco United kutoka nchini Zambia ikiwa chini ya George Lwandamina, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kuondolewa kwa jumla ya magoli 3-2, ambapo nyumbani walitoka sare ya goli 1-1 na kule Zambia wakaweza kufungwa magoli 2-1, hivyo jumla ikawa magoli 3-2. Na hivyo Dar es Salaam Young Africans kuangukia katika hatua ile ya mtoano ama playoff ya kombe la shirikisho, ambapo sasa hapo ile draw imekwisha kufanyika na kufahamika kuwa Dar es Salaam Young Africans itapambana na Pyramids kutoka nchini Misri. Mara kwa mara Dar es Salaam Young Africans imeshindwa kung'ara mbele ya timu kutoka nchini Misri ama kutoka kaskazini mwa Afrika, ambapo mara kwa mara imekuwa ikitolewa na haijawahi kuishinda na kuitoa timu yoyote kutoka nchini Misri. Hivyo basi, kutokana na kiwango cha Dar es Salaam Young Africans kutokuwa kizuri, ambapo katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara ilianza kwa kichapo baada ya kufungwa goli 1-0 na timu ya Ruvu Shooting, wakatoa sare magoli 3-3 dhidi ya Polisi Tanzania na kuishinda Coastal Union kwa shida, ambapo waliweza kushinda goli 1-0. Basi kocha mwenye maneno mengi sana Jamhuri Kihwelo, yeye ameweza kusema kuwa hana imani kabisa na Dar es Salaam Young Africans kuwa wataweza kuwatoa Pyramids kutoka nchini Misri katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuhamisha mchezo huo kutoka jijini Dar es Salaam na kuupeleka katika jiji la Miamba, jiji la Sangala, Mwanza. Jamhuri Kihwelo anasema kuwa ukweli sina imani na Yanga sababu kiwango chao kwa sasa sio bora, wanashindwa tu kutamba mbele ya Ruvu Shooting, sijui Coastal ndio wakapambana na hao Pyramids, sidhani kama watafanikiwa kwa hilo, alisema Jamhuri Kihwelo. Je, wewe unamuunga mkono Jamhuri Kihwelo kuwa Dar es Salaam Young Africans hawawezi kuvuka mbele ya Pyramids kutoka nchini Misri? Mbona kila kitu kinawezekana licha ya uwekezaji mkubwa ambao wameweza kufanya Pyramids, lakini Dar es Salaam Young Africans wanaweza kuang'oa Pyramids ya nchini Misri kwa kuwafunga nyumbani na kwenda hata kutoa sare kule kwao ugenini. Basi Dar es Salaam Young Africans itatinga katika hatua ile ya makundi ya kombe la shirikisho. Basi kama una maoni yoyote, dondosha comment yako katika comment section hapo ili tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.